Ndio, karibuni tena na leo katika somo hili tunasoma hii hapo. Tutazijua programu muhimu ambazo unahitajika kuwa nazo katika kompyuta yako. Madamu una kompyuta, basi hizi program lazima uwe nazo, na kila mtu ambaye unamuona anamiliki kompyuta, hizo program lazima anazo, yaani lazima hatakuwa nazo. Hamna njia ya shortcut ya kuzikwepa. Zinapungua tu idadi kutokana na matumizi ya mtu au sehemu gani kelemea, lakini kwa ulimwengu ambao tulipofikia hivi sasa wote tutamiliki program zote. Tunakusudia nini? Kuna baadhi ya program za internet kufungua web. Ukisikia web si ndio nini? Tutaelezea kote, usijali. Programu hizi kuna baadhi ya watu kompyuta zao zina internet, maana yake hawazimiliki au wanahisi hazina umuhimu, lakini huko tunapoelekea lazima kila kompyuta itakuwa na internet na lazima wewe mwenyewe utahitaji hizi program, lazima. Waarabu wanasema ujuba, lazima. Twende katika upande wa somo letu. Programu gani ya mwanzo ambayo inahitajika wewe ni lazima uwe nayo? Ni lazima uwe nayo. Nitafungua, kuna program inaitwa, program ya mwanzo kabisa ni program, tunaanza na player. Lakini kabla tujaanza kuelezea program si player si kitu gani, unaposikia neno program unaelewa nini? Kitu gani kinaeleweka? Yaani wewe unafahamu nini ukiambiwa program? Program. Nini maana program? Taandika hapa what is program? Eh? Nitakuza kidogo. Ngine mwalimu Kiingereza chako wengine unatuache. Kiingereza cha kawaida tumekwala. Okay. Nimeandika hapa program. Nini maana program? Program tunasema ni file.text. Ukisikia file nitaandika kabisa .text ili uelewe nini maana anaposema file.text. Ukisema file.exe maana yake file katika kompyuta ndio sana kitu. Kitu chote kile kwenye kompyuta kinaitwa file. Kwa hiyo akisema file.text maana kitu chote ambacho kinaishia na nini? .X. Sasa what is .x? .x ni nini? .x ni extension. Kwanza unapoona neno .x, .g, txt, .g, docs, hizi ni extension zinaitwa. Extension ndio nini? Ni vitu ambavyo kompyuta inavitumia kutambua hili ni faili gani, hili kompyuta ijue inalifungua kupitia programu gani. Kila faili ndani ya kompyuta yako lina programu yake ya kufungulia, na ili kompyuta ichague sahihi programu ya kufungulia inatumia hizi alama zinaitwa extension. Ili kuziona, njoo katika start, fungua folder lolote lile, nenda katika organize. Kwa watu ambao wanatumia Windows 10, Windows nini, ingia katika view, uko juu kuna sehemu ya tools, nini kwenye view, nenda katika folder option. Wewe ukishafika kwenye view mwambie show hidden files, lakini si hataki huko. Wewe ingia katika folder option kwa sababu tunataka kitu kingine kabisa isihusiane na hidden files. Tunahitaji kitu kinaitwa extension. Toa tiki pa, nimemaliza. Yes. Sasa hivi ukija kwenye program.exe utakuta program zote zimeandikwa kama .exe. Angalia, hii ni program inaitwa, hii ni program kwa mfano inaitwa AOM Pro. Hii ni program ya wanaita nini? Bad sectors. Katika kompyuta kuna kitu kinaitwa bad sectors kwa upande wa ufundi, tutafika huko sijali. Angalia hii program hapa imeandikwaje? Ile neno mwisho limeandikwa .x. Hebu tuongelee program ambayo watu wengi wanaijua. Maana yake tukiongelea program ambayo watu wengine hawajui, naweza kusema mwalimu si anaongelea kitu gani pale. Okay. Twende katika hii Microsoft Office, watu wengi wanayo. Angalia mwisho chini imeandikwaje? Setup.exe. Kwa ukiwa neno imeandikwa .exe inamaanisha hii ni program. Na tukisema kama hii kompyuta ndio inasoma kupitia hii, inamaanisha hivi, nikifuta .exe nikaandika kitu kingine, kompyuta itojua hii ni faili gani. Nifanye wewe ushakuwa advanced sasa hivi. Tandika labda .nk my channel. Yes. Unaweza kuifungua hata ukibonyeza mara mbili kompyuta inakwambiaje? We don't know. Hii ni kitu gani hatukijui, tunafungua vipi? Kwa sababu nimebadilisha alama ambazo inazitumia kufungulia kompyuta. Hapa nimehaki nini? Nimehaki kompyuta, nimeisumbua, lakini pia nimehaki viruses. Kirusi hatuweza kuishambulia kwa sababu ameambiwa hivi, ukienda ndani ya kompyuta ya Muharram au ndani ya kompyuta ya NK Computer Training, kila program ambayo imeishia .exe itafune au kila program itafune. Yakija hapa atakuta imeandikwa setup.nk, ataona hii NK ndo nani, atafikiria, atasema mimi simjui NK. Kwa hivi ndio program kompyuta inasoma nini, program gani ifungue na program gani. Kwa hiyo ndio program. Program ni file.exe, ni file yote ambayo limeishia mwisho wake .exe katika extension au MSI, jina lingine ni MSI. Kama Movie Maker zile zamani tulikuwa na kitu kinaitwa Windows Movie Maker. Mimi nimeisave, ipo, inakusaidia kutengeneza video fupi fupi kwa ajili ya harusi na vitu mbalimbali, maonyesho madogo madogo.
Pia hii ni program au hili ni program. Katika simu wanaita .apk. APK maana yake nini? Ni program za simu. Maana yake siku ukija ukakuta APK, usije ukashangaa APK ndio nini jamani? Angalia hapa imeandikwa APK, maana yake inamaanisha hizi humu ndani, hizi zote ni program kwa ajili ya simu. Nini maana yake? Maana yake hivi, mtu ametokea siku, bwana mimi sina Instagram, kila nikidownload naambiwa sijui nimefanyaje, sijui hivi, napelekwa huku, link hazifunguki, nitamtumia hii. Nita right click, nitamwambia send to your sim. Itaingia kwenye simu yake, nitamwambia ishushe, itashuka Instagram ile ile, haina tofauti kwa sababu mimi nimechukua nimeweka kwenye kompyuta yangu. Kama itatokea nahitaji kuzishusha hizi program au nimefanya restore simu yangu, sihitaji tena niende nikadownload tena nikatumie MB bila sababu ya msingi, wakati program nina uwezo wa kuzichukua nikazisave. Kwa hiyo nimezisave. Tutasoma yote, usije ukajali. Hapo ndo tupo katika kiwanda cha technology. Ulimwengu wa sasa, ulimwenguni sasa hivi tupo katika technology. Kwa hiyo usije ukajiuliza mbona mwalimu vitu vingine anavijua mwenyewe, atuficha, atugia baadhi ya vitu vichache vichache, kila kitu tutafika mpaka kwenye simu tutafika. Usije ukawa na wasiwasi. Kompyuta, simu ni mtoto wa kompyuta. Kwa hiyo hatuwezi tukaongelea kompyuta bila kuigusa simu, tutafika. Tunajua kuna watu wamesahau password, kuna watu wanafanya nini, vivyo tutakuja tuviondoshe, usijali. Endelea kuwa na NK Computer Training. Kwa hizi ni program za simu. Katika simu tunaziita application, lakini zote ni software. Software nini? Kitu ambacho hakishikiki. Kwa sababu kanaambia software ni kwa ajili ya kompyuta, huo ni ushambo na wewe sasa, mimi ni uso. Nimaliza, tushajua program nini, twende sasa. Tushajua program ni file.apk au nini. Inafanya nini? Kazi yake ni kwamba ni faili ambayo linakuwa linapewa order au command ya kufanya kazi maalum. Basi ndio nini? Yaani kwa mfano inawezekana faili ikaambiwa bwana, kazi yako ni kufungua picha tu. Ndio hapo unakuta kuna program inaitwa Photo Viewer. Nikija kuingia katika my pictures, unajua picha unaifunguaje ili uione? Nikifungua hapa preview, angalia ifunguliwa. Nini nani ambaye ameifanya picha mimi nione? Kuna program hapa inaitwa Windows Photo Viewer. Nikifungua video pia itafungua. Sasa leo ndo tupo kwenye kusoma hizo program. Kwa maana yake hii ina maana gani? Maana hivi kama ningekosa Windows Photo Viewer nisingeweza kufungua hii nini? Hii picha. Kwa hiyo program ni faili ambayo limewekewa code maalum au kazi maalum ya kufungua vitu maalum. Hiyo ndio program. Tuende sasa program ambazo unahitajika kuwa nazo katika kompyuta yako. One, namba moja kabisa, player. Kuna kitu kinaitwa player. Kiukweli ni kwamba wengi tunashusha program, tunaweka sijui faili katika tunanunua kompyuta. Wengi wetu lengo la kununua kompyuta niwe na uwezo wa kutazama video, niwe na uwezo wa kusikiliza kama ni kasida, kama si sauti mbalimbali. Ndio lengo la kompyuta unavyonunua. Wengi tunanunua kwa lengo hilo. Mambo mengine yanakuja baadaye. Wachache sana ambao wanasoma wananunua kompyuta kwa ajili ya kuisoma. Yaani mtu kanunua kompyuta ili aisome aielewe. No, wengi wetu tunainunua niweze kucheza video, niweze kuwasha vitu mbalimbali, niweze kutazama movies, mafilamu, maseries, manini, msalsalati au msalisali, wala wanaita msalsalati, filamu. Hizo ndo nini? Ndo lengo kuu. Sasa kwa vile hiyo ndo lengo la watu wengi, au watu wengi wanaishia hapo, kama ilivyo kwenye simu. Kwenye simu watu wengi wanataka kuchati, kwa lazima tutafundisha kitu cha mwanzo, tutafundisha program za kuchati. Lakini huku program za mwanzo ambazo tutakufundisha wewe ni kufungua movie. Programu hizo ambazo zinafungua movies na vitu mbalimbali tunaita players. Zinaitwa player. Taandika hapa inaitwa player. Player. Player ni program ambayo inatumika kwenye kufungulia video au faili lolote ambalo ni sauti. Hatuna, sio wakati wa kuelezea mafaili yote, soma hapo, kuna video hiyo tumeongelea hapo, inaongelea mambo yote yanayohusiana na program. Huko utasoma sauti inaisha vipi na unaweza ukahack vipi kompyuta isijue kama ni sauti au nini. Soma hapo. Hii ni player. Kwa player umegewa sijui movie, utafungua kupitia nini? Player. Sasa unaipata wapi player? Una internet? Kwa hapa itabidi tuongelee internet. Lakini no problem. Tufanye una internet. Nataka player. Kitu cha mwanzo kabisa, player yangu hii nitaipata kwa rafiki. Program yote ambayo unaambiwa uwe nayo, mtu wa mwanzo kukupa ni rafiki yako. Kwa vile tumeenda kwa rafiki, kitu cha mwanzo kufundisha kitakuwa kimebadilika. Lakini sisi twende huko, halafu utafanyaje? Tutafika kwa, tusijali. Kwa sababu tukienda kwa rafiki tunahitaji antivirus. Hujui, pengine rafiki yako ana virusi kule. Tutakuja tusome virusi ni nini na kila kitu. Kwa hiyo player ni program ambayo inafanya kazi ya kufanyaje? Kutoa sauti.
yani kufungua mafaili ya video au sauti. Okay, mimi naipata wapi? Kwa rafiki yako. Rafiki yako hayupo, ingia Google, mwambie nataka player. Sasa ningeandika tu player hivi atanielewa? No, watu kuelewa. Watakuletea player kibao, natakiwa ujue player gani uitumie, kwa sababu watu wengi wametengeneza player. Mwingine atakwambia hii ni player, pia ukifungua unaingiza wadudu katika kompyuta yako. Take care. Mitandao unayotembelea kuwa nayo makini. Player ambayo mimi naipitisha number 1 ni player inaitwa Qq Player. Hii hapa. Qq Player. Hii hapa. Hii inaitwa Qq Player. Bonyeza hapo, ambie download ili akuletee sehemu ambazo una download. Ingia. Hii ni Qq Player. Ukibonyeza download itashuka. Bonyeza top up itashuka nini hiyo program. Angalia imekuja kidude, anakuuliza save. Tulisoma kuna siku tuliuliza swali, napo download nichague save au open. Hapo kuna option moja hautopata tabu, lakini ikija open maana yake ukidownload hautaliona faili ndani ya kompyuta. Fungua hiyo video hapo, itakufundisha wakati wa kudownload uchague save au open. Hapa imekuja save, lakini sikushauri kwa sasa. Hatuendi kwa pupa, usiende pupa kiasi siku. Hii ni Qq Player toleo la mwanzo kabisa. Faida yake ni nini kwanza hii program? Kabla sijakuelezea faida zake, mimi sikushauri download latest version. Kikawaida version ya mwisho ndio bora, lakini kuna baadhi ya program version ya mwisho inakuwa matatizo. Anakuambia tumeondosha crash sijui nini sijui nini, lakini version za mwanzo kabisa zilikuwa zinafungua mafaili yote, faili lolote unalojua wewe la sauti au la video linafunguliwa kwenye Qq Player, lakini kwa sasa hivi kuna baadhi ya mafaili hayafunguliwi, na akifunguliwa quality sio ile ambayo unahitaji wewe. Ukipeleka mbele ukirudisha nyuma inalala, inachelewa, si mzuri kwa sasa. Jaribu kushuka chini, mwambie old versions, watakugia version mzuri ya Qq Player ambayo mwenyewe utafanyaje, utaifurahia. Kwa mimi natumia Qq Player hapa hii. Nitaandika hapa Qq Player ambayo mimi hii ni version ya nyuma. Umeona? Angalia ndogo kiasi gani? 2.4 yep. Lakini hii ni version yenyewe, yani ile ya nyuma inaweza kufanya kazi nyingi. Naishushaje? Bonyeza pop. Sasa kuuliza swali, mwambie yes. Hivi unashusha program? Mwambie soma, twende, fanya next. Next program yote ambayo utakayochukua utafanya hivi hivi. Next. Usifanye chochote, mwambie next. Hapa mwambie install. Mimi sikushereheshei kitu hapo, sikushereheshei kwa sababu hakuna haja ya kubadilisha sehemu ya kuweka hiyo program. Kwa hiyo twende install. Ukifika advanced utafundishwa namna gani unachagua mwenyewe katika kuna nini. Ukimaliza mwambie finish. Ataiwasha Qq Player na sample yake hiyo, yani original yenyewe. Hii inaitwa Qq Player. Hii program ina faili lote unajua la sauti litacheza. Mwingine ataniambia kwani kwenye computers tuna player pia, tuna Windows Media Player. Hii hapa. Sikukatali. Hii hapa, si? Sio unakusudia hii. Tunayo, lakini kuna changamoto. Windows Media Player kuna mafaili mengi haiwezi kufungua, mengi mengi mengi. Kwa hiyo ina kasoro. Lakini pia kupeleka mbele kurudi nyuma, Waarabu wanasema jirani, yani process ndefu, mzunguko, utaenda kule utarudi. Tofauti na hii, hii amekurahisishia kupeleka mbele, utatumia mishale tu, utazidisha sauti, utapeleka mbele, utarudi nyuma, utapunguza sauti. Umeona, nabonyeza mishale tu kwenye keyboard yangu, lakini ukija kwenye Qq Player, kwenye hii Windows Media Player hauwezi kufanya hivyo, itakupa tabu. Tutaiseti na hii, no problem. Kama umekosa program tutakwambia tumia hiyo, lakini ukiona program baadhi ya movie hazisomi usinililie mimi tena, tushakwambia nini unatakiwa uchague. Kwa nini mimi nakwambia uchague version ya nyuma? Kwa sababu inaweza kufungua, bado ina uwezo ule ule wa kufungua program zote, tofauti na ya sasa hivi. Lakini kwa nini pia mimi nimekwambia chagua Qq Player wakati player ziko nyingi? Kuna VLC. Qq Player ndio program ya mwanzo ambayo imevunja rekodi katika upande wa sauti. Made in China. Unajua Wachina wenzetu tusousulu katika teknolojia wako mbali. Yaani teknolojia kwa wao sasa na sisi kulima miogo na vitu mbalimbali. Tumecontrol hivyo vitu. Na wao wamecontrol mambo hayo. Yaani wewe unapoenda kulima mahindi Na wenzako wanapoingia kwenye teknoloji wameiva zaidi kwenye upande huo. Teknoloji kwa hao kama wanauza nyanya gengeni. Wametengeneza program zote kikawaida, sauti mwisho 100. Program zote hata kwenye simu yako. Program zote zinazotumia sauti mwisho kuzidisha sauti ni 100 tu. Hawa bwana wamefikiria wakasema, kwani tusitoke out of the box? Kwani tusitoke nje ya box? Kila siku tumefungwa sehemu moja bwana. Sisi tuko huru bwana, ulimwengu watu wako huru. Wewe mfungulie mtu sauti, yeye mwenyewe si ana akili. Hajachunga sauti kapasuka masikio, kataka mwenyewe. Fungua. Wakazifungua sauti zikafika mpaka 1000. Angalia sauti, ukizidisha hapa kwa mouse mwisho 100 pap. Lakini ukiendelea kubonyeza na mishale, angalia inapanda hiyo. 1000. Ukiliwasha hapo, hiyo sabufa yako iandae kwa kama hujaenda kununua nyingine. Hii ni QQ Player na hawa ni nani? Ni wa China. Ndio maana nikwambia tumia hiyo kwa matatizo ya sauti. Kwa watu ambao wanatumia laptop mara nyingi sauti na kama wanaongoneza, tumia hiyo utaondosha tatizo hilo la kunongonezana katika kompyuta yako mwenyewe, unasikiliza vitu kwa uhuru. Pili, uwepesi wa matumizi. Hapa naweza kuchukua faili nikachukua tu hapa pub nikaliweka hapa likacheza. Tofauti na baadhi ya program zingine haiwezi kufanya hivyo, lakini kama tulivyosema, uzidishaji sauti, siwezi nikazidisha sauti kupanda juu kwa kupitia mshale mpaka nije nifanye hivi kama ilivyo kwenye program hii. Lakini pia kuna baadhi ya mafaili hapa hatuwezi kuchezesha, hapa tutachezesha. Hii ni QQ Player. Program ya nyuma yake, umekosa programu hii. Program ya nyuma yake kuna program inaitwa VLC. Nitakuletea hapo, sijali. Sisi tumejaa na vitu vyote tunavyojua. Hiki si kiwanda cha technology. Tukija kwenye players, players iko hapa. Hii hapa. Hii inaitwa VLC. VLC miza yake au miza yake ni nini? Miza yake ndio nini? Mwongeo lugha gani? Ah, Kiarabu. Miza maana yake sifa ya kipekee ni nini? Sifa yake ya kipekee ni kwamba VLC unaweza kuitumia kwenye upelelezi. Kivipi? Inaniruhusu kurekodi screen. Hii yenyewe inaweza kunitumia kurekodi screen na nikaificha katika system tray, mtu asijue kama mimi namrekodi. Yeye anafanya vitu vyake, lakini akimaliza anaweza kuona vyote alivyofanya tangu alipokaa kwenye kompyuta yangu mpaka akaondoka. Kwa watu watundu wanayo VLC na ina vitu vingine kibao. VLC ina uwezo wa kuwasha baadhi ya video pasina hata kuzifanyia rendering kwa watu ambao wanasoma mambo ya motion. Tutakuja huko katika upande wa advanced sasa hivi, bado tutaelekea. Tushafika, ila bado masomo yanakuja kwa mpangilio. Tunaanza kwanza vitu muhimu kisha tunapanda juu zaidi. Hii ni VLC. VLC upande wa sauti pia imechangamka, inafika 200. Mwisho wa sauti kwenye VLC ni 200, sio 100, 200. Na ikavuka kidogo, sema kaogopa, acha tuishie kwenye 200. Lakini QQ Player akasema mimi bwana, mimi siogopagi, 1000. Hizi ni programs zinaitwa player. Hizi ni programs zinaitwa players. Tutoke na player program hizo tumalize hizo, jinsi ya kuzipata, jinsi ya kuzishusha na program yote utaishusha hivyo. Okay. Tuje kwenye kitu kingine. Hebu kwanza tuiseti Windows Media Player. Ukifungua kabla ukishusha window upya au kama hujawahi kuitumia utaikuta ipo hivi. Kwa njoo hapa mwambie recommended. Finish. Basi ishaisha. Sasa hivi ukiwasha video utafanyaje? Itawasha. Kama utawasha video kabla hujafanya vile itakuletea ujumbe ule ule, kwa utaambia recommended finish, video yako itacheza. Unajua mwingine mpaka hivi sasa hajaelewa au mimi sijaelewa mwalimu anakusudia nini akisema player, player ndo nini? Acha nifungue video. Umeona hii? Hii ni video. Angalia imecheza. Imecheza kupitia nini? Imecheza kupitia hii program ndio inaitwa Windows Media Player. Niki right click, nataka niingize kwenye QQ Player, nitabonyeza hapo. Imecheza kupitia nini? QQ Player. Tofauti kwa hapa, angalia hii, sauti inazidisha hapa na punguza hapa. Lakini kwenye Windows Media Player sitaweza kufanya hivyo. Sauti haizidi kwa mfumo huu kwenye Windows Media Player. Yeah. Nita right click, nitaambia open with Windows Media Player. Sitaweza kuzidisha sauti kupitia hivyo. Umeona kila kitu kimeganda. Hizi ndio program. Jinsi gani nabadilisha player kutoka kwenye player kwenda kwenye player? Labda mimi na player zaidi ya 10. Right click, mwambie open with, hapa chagua player unayokusudia. Kwa mfano hapa na QQ Player, na Windows Media Center na Windows Media Player. Kwa pamoja. Nataka nibadilishe default. Default ni nini? Yaani nikibonyeza mara mbili tu pap, Ifungue. Kikawaida unaposhusha QQ Player inashika kawa, inachukua default program. Kwa kama haijachukua default, right click, mwambie properties, hapa chagua QQ Player. Itafungua kupitia QQ Player. Unaona hata picha imebadilika. Kwa mafaili yote ya video sasa hivi yatafungua kupitia nini? QQ Player. Tumemaliza hapo. Na program yote ukitaka kuiweka iwe default unafanya hivyo. Default ndio nini? Yaani ndio program ambayo wewe umeambia computer file yote la aina hii fungua kwa programu hii. Swali tupunguze, tuko mbali sasa hivi. Kitu cha pili ni nini? Baada ya kuijua player, kuna program nyingine ambayo ya msingi unatakiwa ujue. Ipi hiyo? Browser. Sikufundishi ya picha kwa sababu picha zinakuwa zipo ndani ya kompyuta. Kuna program yake zinashuka automatically. Browser. Na picha haina madoido, ndio maana amefanya hivyo. Lakini tofauti na video, kuna baadhi ya video zipo aina nyingi kila siku. Picha ni moja tu. Ziko aina nyingi lakini hazina madoido katika ufunguaji, tofauti na video. Kuna baadhi ya video ukifungua katika baadhi ya players zisome vizuri, zina nasa kama mikanda ya zamani imeingia vumbi. Ndio maana wakaweka player nyingi, na hata Windows naye hajafunga player yake iwe ndo lazima. Unaposhusha tu Windows ifanye kazi, no. Tuje kwenye browser. Browser ni nini? Kompyuta yako hapo ilipo unaweza kuiunganisha na ulimwengu wa nje. Tunaita internet. Nikiandika hapa Tanzania wakati mimi niko Misri, nitaelezewa vitu vya Tanzania, nitaoneshewa. Angalia Tanzania sijui nchi gani, sijui nini. Picha zake hizi hapa. Nikihitaji Dar es Salaam nitaipata hapa. Hii inaitwa internet. Ili kufungua hii internet kuungana na ulimwengu wa nje, utahitajika uwe na kitu kinaitwa browser. Maana hii niliyotumia mimi inaitwa browser. Naipata wapi? Njia zile zile. Nenda kwa rafiki mwambie nataka browser. Browser gani mzuri? Hii inaitwa Firefox. Mimi naipitisha Firefox. Katika upande wa ulinzi iko vizuri. Firefox. Yep. Nyingine kuna program inaitwa Chrome. No problem. Nyingine kuna Opera Mini, watu wengi wanaendelea kuitumia. Mimi ni muda mrefu sijaanza kuitumia, sijaitumia. Nilitumia kwenye simu, sijawahi kutumia kwenye kompyuta. Opera Mini tumia. Nyingine ziko nyingi. Sasa ni kwamba wewe mwenyewe unajua unataka program gani. Program ambayo mimi nimeipitisha ya mwanzo ni Firefox. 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 Yeah. Hii nimeipitisha mimi. Firefox iko vizuri. Iko faster katika ulinzi pia, kwa sababu tupo kwenye security. Ulimwengu umeendelea. Ulimwengu umeendelea. Pamoja kuwa security, wewe mwenyewe unatakiwa makini unapokuwa kwenye internet. Kiukweli security ni wewe mwenyewe matumizi yako kwa kompyuta. Kwa sababu security mimi naweza kutengeneza hapo baadaye nitakuja kutengenezeni picha, nitakwambia ibonyeze hiyo picha, alafu ukibonyeza uone balaa itakayotokea kwenye kompyuta yako. Maana yake hiyo imesha hack vitu vyako. Ina maana nini? Inamaanisha security ni wewe umakini wako unapoingia kwenye ulimwengu wa nje. Browser haihusiani na security kabisa. Mimi naweza kutuma faili kwenye kompyuta yako hata kama utatumia browser yenye nguvu kiasi gani, nikachukua mafaili ya msingi. Okay, wanasema hii Firefox katika upande wa kuhifadhi nini password zimefanywa encrypt. Ndio nini? Yaani maana yake zimewekewa pingu juu ya pingu, yaani ni njia ngumu kupata data. Yaani hauwezi kuhaki. Lakini unaonaje kama mimi nikaja nikachukua profile yako katika kompyuta yako? Vitu vyako vyote, password sijui nini vimehifadhiwa kwenye profile. Kwa bahati mbaya kuna file inaitwa Johnson si nani, ndio humu ndani kuna mambo password na kila kitu, watu washajua. Okay, mimi sitaki nisijue ile file. Unaonaje nikija nikachukua profile yako, alafu nikaja nyumbani nikafungua Firefox, nikalifungua profile yako, sitopata password zote nitaziona. Endelea kuwa nasi eh? Vyote utajua, usijali. Sio kasema mwalimu bwana wewe, vitu vyote vitatolewa hapo. Hiyo ni browser, chagua Firefox, i download hivyo hivyo. Nataka ni download, andika hapa Firefox download, Firefox download. Usiweke mimi hapa nichagua email, ndio maana sio nisema download, chagua all download. Umeona? Kija hapa uta download kama kawaida. Ukimaliza download tena chagua kama utumia window gani nini tena. Vizuri, kuna kitu tumekumbuka. Wengine wanalalamika, mimi sina kompyuta, mimi nina simu. Vipi? No problem. Fungua hiyo linki kwenye simu, ka download. Nitaziweka hizi linki muhimu katika kompyuta kwenye hapo chini ili usipate tabu kuzitafuta katika description chini hapo kwenye maelezo ya hii video. Ka download, tumia simu, tumia kompyuta, ukimaliza ingize kwenye. Ukitumia simu na ukishamaliza connect simu yako kwenye kompyuta, chagua transfer katika upande wa option za simu katika simu yako, katika option, kwa sababu hautoweza kuitumia simu katika kompyuta. Ni kompyuta haina ruhusa ya kuifungua simu mpaka we mwenyewe uiruhusu.
Sababu ni ulinzi, kwa sababu kama wangeruhusu, maana yake simu kama ingelikuwa imefungwa password, mtu kaiba, angelikuwa anaweza kufika kwenye data zako hata kama hajafungua password. Kwa hiyo ni logical. Kwa lazima uruhusu wewe, mwambie nataka transfer, itasoma simu yako kwenye simu, kwenye kompyuta, fungua, chukua ile file ambayo umedownload. Kitu unachokidownload mara nyingi utaikuta kwenye faili la kwenye folder la download katika simu yako. Ingia humu, ishushe kile kitu wala wanasema mia mia au mia mia, sasa nasema hivyo mia mia. Tumemaliza pro, hizi ni browser. Na kitu kingine zilizobaki sio kivile, lakini huenda ukazihitaji siku nini. Offices. Office ni nini? Hizi ni program. Hii ni folder moja ambayo ndani yake au ni package moja ambayo ndani yake kuna program kibao zinahusiana na mambo ya office, mambo ya ofisini. Nini? Mimi mfano sina naandika hapa na kuandikia wewe unaona. Natumia program ya Office. Hii inaitwa Word, Microsoft Word Office. Kuna program ya PowerPoint kwa watu wa lecturer, wewe ni mwalimu wa chuo au ni mtu ambaye unatoa masomo, unawafundisha watu masomo kuhusu kitu fulani fulani fulani, kozi fupi fupi, utatumia PowerPoint. Kuna publisher, wanataka kutengeneza makalenda, kadi za harusi, hivi kwa gani hivyo vitu publisher. Kuna sijui Excel, mambo ya mahesabu huko benki. Sasa hivi sio kama zamani watu walikuwa wanafikiria wanaumiza kichwa moja jumlisha mbili ngapi. Sasa hivi watu wanaandika tu. Sasa hizo program zote zipo katika package inaitwa Microsoft Office. I-download kutoka internet, hii kidogo imeshiba, tofauti na hizi MB 40, MB 60 imeisha. Ile pale MB 10 ya mwanzo Qq Player, lakini hii ni MB 500 kwa sababu ni kubwa kidogo. Na hii ni kutokana na vitu ambavyo inakuja navyo, ina vitu vingi ndani. Ikishashuka inakuja inakuwa hivi. Umeona hii? Hii ni Microsoft Office. Ukifungua hivi vitu vyote vipo ndani ya hiyo Microsoft Office, na ndio maana MB zipo nyingi. I-download hiyo itakusaidia baadaye, unaweza ukajisoma masomo mbalimbali. Sasa hivi watu hawaangalii cheti chako kimetosha, no, nini chingine wakijua. Kompyuta ni muhimu. Sasa hivi kwa taarifa yako ni kwamba ulimwengu tulipofikia, kama hujui kompyuta inamaanisha wewe ni mtu ambaye hujui kusoma wala kuandika katika upande wa teknoloji. Take care. Haujajua bado masomo ya kompyuta, hujaanza kujifunza, link ipo chini hapo. Hapo bonyeza, utajiunga katika group ambapo huko utapewa maelekezo unaanzaje somo. Unataka kujifunza Photoshop, kuandaa mabango, matangazo na vitu mbalimbali. Link nyingine ipo hapo hapo chini, usiniulize tena maswali. Pesa nyepesi. Kwa sasa hivi masomo ya Windows, yani kompyuta kiujumla 5,000 unasoma unaelewa. Video kibao zimeandaliwa, ziko madhubuti. Photoshop 10,000. Narudia, usije baadaye ukanishika shati. Oh, gharama kubwa, sijui nini. Masomo ya Windows kiujumla tulianza 2,000. Watu wameangalia kama sisi tunaota, ona huyu anaota. Kompyuta mimi nasoma 2,000. Sasa hivi 5,000 watu wameanza kutafutana. Itapanda hiyo kwa sababu itakuja. Sisi tunaangalia watu ambao wanahitaji umuhimu. Tunahitaji watu ambao wanatilia umuhimu. Itapanda. Sio siku nakuja hapo naambiwa Photoshop 50,000 unalalamika. Bahati mbaya watu wengi washakwambia bwana pale ndio anafundisha vizuri. Utajua mwenyewe. Wanasema majuto ni mjukuu. Tumemaliza, asanteni.